Halo ndugu mtazamaji wa newAfrikaTV, mimi naitwa Didas Katona. Leo nimekuja kwenye kituo ambacho kinasaidia sana vijana nchini Tanzania, kwa maana wale vijana ambao wameathirika na madawa ya kulevya, vijana ambao wamekatiza masomo kwa matatizo mbalimbali, mabinti waliopata mimba za utotoni. Huyu ndio mkurugenzi wa hiki kituo ambao unamuona mbele yangu. Mama, shikamoo.
Marhaba mwanangu,
Unaendeleaje?
tunaendelea vizuri, Mungu anasaidia.
Hii ni mwaka 2018. Hii ni taasisi ambayo imeanza muda mrefu,
Si muda mrefu sana, lakini mwaka tunahesabu ni muda mrefu kidogo.
muda mrefu sana.
Yeah.
Okay, sasa hivi ukiwa kama mkurugenzi wa Mamas,
Mamas, mimi ni naitwa Emmy Ally Gahai, ni mkurugenzi wa kituo hichi cha Mamas and Papas for Community Reform.
ndio, ndio, ndio,
Ni kituo cha marekebisho ya tabia, ni kituo ambacho kinasaidia haswa vijana ambao wamejiingiza kwenye madawa ya kulevya, madawa ya kulevya ya aina mbalimbali.
ndio, ndio, ndio,
Nafikiri nikisema hivi inaeleweka. Na pia tunasaidia vijana ambao wa mimba za utotoni
ndio,
ambao tayari wameshaathirika na hizo mimba za utotoni.
ndio,
Pia tunasaidia vijana ambao bado hawajajiingiza katika madhara hayo.
ndio, ndio,
Tunatoa elimu ya kuweza kuwaelekeza kwamba athari za madawa ya kulevya ni nini na mimba za utotoni ni nini.
madawa, ndio, ndio,
Tunakinga kabla na tunatibu kwa shauri nasaha na tiba mbadala.
na ndio, ndio. Na shughuli yenu zaidi kuwapata hawa vijana mnapita kwenye mazingira gani?
Tunapata hawa vijana kutokana na kwanza tunafanya matamasha, pia tunapita mitaani, na pia tunapopita katika mashule na kwenda kutoa elimu kule, tunakutana na vijana ambao pia ndugu zao wengi wameshaathirika.
Ndio, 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 na vijana wameathirika,
Wanapeleka hizi habari makwao, katika familia, kwa sababu familia zile zile zikiwa shuleni ni zile zile ambazo tayari zimekwisha athirika, makaka zao, dada zao.
ndio, wameathirika,
Kwa hiyo vitu kama hivyo tunapopita vijijini, mashuleni, wapi, na matamasha mbalimbali na mitaani,
ndio, mtaani, ndio, ndio,
ndipo tunapokuwa tunapata waraibu au waathirika.
mnawapata hawa watu, ndio, ndio, waathirika. Okay, kuna mwathirika wote ambaye anakuja mwenyewe kama mwenyewe mpaka hapa?
Yes, kweli wengi tu wanapiga hodi wenyewe kwa nje.
Ndio, wengi, ndio,
Kuna matangazo, kuna vipeperushi, kuna tunatoa, tunajitangaza, tunahojiwa kama hivi kwenye maredio, kwenye TV.
ndio, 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 ndio,
Kwa hiyo vitu kama hivi vinawafanya wale wanapata taarifa, basi wengine wanapita wakiwa bado wanahangaika, mwingine yuko katika mahangaiko sasa.
ndio, Kwenye mahangaiko,
Akipita mara mbili mara tatu akaona matangazo pale nje, basi anakuja anatuuliza na sisi tunamuelekeza.
ndio,
Akipiga hodi atajieleza, mwingine anakwambia hana uwezo, yeah.
ana uwezo, ndio, yeah,
Basi tunampokea, tunamfungulia mlango, yeah.
ndio, ndio. Na wengi wao wanaishi hapa hapa au wanakuja na kuondoka
Sisi tunawatunza, wapo hapa ndani, yeah.
hapa hapa? Ndio. Kwa hiyo wana sehemu zote za kulala na chakula,
Yeah, tuna malazi, chakula,
ndio. Na matibabu huwa mara nyingi mnawachukua mnawapeleka sehemu husika. Hapa ni kituo tu cha kuwafundisha ili wazidi kubadilika.
yeah, tuna daktari special kabisa ambaye anadili na hizi taasisi kama hizi.
Sawa, ndio, kama hii.
Unawaambiaje watazamaji wanapotazama sponsors, mashirika tofauti tofauti kuhusiana na zoezi hili ulilolianza? Kwa sababu hili tunaweza kusema ni zoezi, kwa maana unakutana watu wenye tabia tofauti na ugumu upo, lakini wewe umeamua kujitoa kusaidia vijana. Unawaambiaje taasisi ambazo zinahitaji, labda unahitaji wewe mchango kutoka kwao?
Mimi kilio changu ni kilio kwanza, nalia na jamii ambayo inaharibika.
Ndio. Ndio.
Sasa inapoharibika hii jamii na sisi kama wazazi,
Ndio. Ndio.
naomba tuungane kwa pamoja na serikali pia na watu wadau mbalimbali
Ndio. Na watu binafsi. Ndio. Uweze kusaidia
waweze kutusaidia, kutusupport ili tuweze kufikisha yale malengo yetu, na itupe na sisi wepesi wa kuona hili jambo lisiwe gumu na
kufikisha malengo, ndio. Katisha tamaa.
likawa kama unaona gumu hutokwenda huko ukafikisha malengo.
Ndio. Hauwezi kufika. Yeah.
Sisi tunaomba tu serikali yetu ambayo kweli na yenyewe inapiga kelele na iko tayari kweli kutusapoti, lakini bado nafikiri hawajaweka vizuri.
Ndio. Support.
Lakini kama watakapokuwa wameshajiweka vizuri, tunaomba sana sapoti yao.
Kipi kilichokusukumia mpaka kufungua kituo? Kwa nini ukufikiria kufungua kituo kingine na nini?
Swali zuri kabisa. Mimi hapa unaniona hapa, mimi mmoja wapo, niseme kama mimi ni mwathirika mkubwa sana.
Ndio.
Mimi ni mwathirika kwa sababu nacheka tu, lakini nacheka kwa uchungu. Mimi ni mwathirika kwa sababu mtoto wangu mwenyewe niliyemzaa mwenyewe ni mwathirika wa miaka kama 10.
Ndio, ndio. Ndio.
10 mizima. Mimi nateseka naye tu.
Ndio.
Nampeleka kituo hichi, nampeleka Zanzibar, nampeleka Morogoro, namhamisha vituo na vituo. Kwa hiyo nimeathirika, yani nimeathirika kuliko hata yeye.
Ndio.
Na ninapokuambia hivi, nimefungua kwanza kabisa kusema kwamba niweze badala ya kuhangaika na mtoto wangu kumpeleka huku na huku huku na huku kwa miaka 10 mizima, nahama tu, nahama kila siku, kumhamisha huku, kumhamisha huku. Siku nyingine nachoka, nampeleka polisi. Polisi hawawezi kusaidia kusema kwamba huyu labda ili kosa lake limpeleke jela.
Ndio.
Ili kosa linarudi tena kule kule kwenye nyumba hizi za marekebisho.
Kule kule.
Kwa hiyo inabidi tena nimrudishe sehemu husika ambayo ya marekebisho.
Ndio, ndio. Ndio.
Najua uchungu nilionao mimi kama mzazi, na mzazi mwingine anaumia vile vile.
Wewe kama mzazi ya. Vile vile.
Kwa hiyo mimi nalia na kilio cha nashirikiana na wazazi wenzangu kusaidia ile kulia kilio kile, tufanye nini ili tuweze kusaidiana ili na hawa watoto waweze kuepukana na hii janga.
Ndio, ndio. Waweze kupona. Ndio, ndio. Halo ndugu mtazamaji wa New Africa TV. Hii ni historia ambayo ya mkurugenzi ambaye ameanzisha kituo napo yeye aliguswa. Na nadhani hiyo ilikuwa ni sababu mojawapo kubwa ya kumfanya yeye afungue kituo cha vijana walioathirika na madawa kulevya kwa ajili ya kusaidia vijana wengine. Kwa sababu yeye alisimama kama mzazi, mtoto wa mwenzio ni mtoto wako, alichomaanisha yeye. Kwa hiyo hii ni historia fupi tu ambayo ilimfanya mkurugenzi wa
Mamas and Papas for Community Reform.
ndio iliyomfanya afungue taasisi hii kwa ajili ya kumsaidia mwanaye, lakini na watoto wengine ambao yeye ni sio wake, lakini kwa mapenzi yake anatufundisha kuwa wazazi tufahamu kuwa mtoto wa mwenzio ni wako. Ndio tulipofikia hapa. Tunaomba wadau na mashirika mbalimbali ambaye mnatutazama, mmemsikia mama alivyosema tunahitaji support. Mama anahitaji support. Kweli hapa nimefika na vijana wengi sana ambapo wewe unayenitazama usingeweza. Ni moyo wa ajabu sana ambao watu wachache wanao. Wewe mwenye uwezo kama utaguswa, tupo tunapatikana Kigamboni ambao utampata mama Na utaweza kumsaidia. Sio lazima ya hela wala sio nini, unaweza hata kumsaidia hata mawazo, lakini kile unachoona kinahitaji unaweza kutusaidia pia. Mimi naitwa Didas Katona, ulikuwa unatazama newAfrikaTV nikiwa na mama
Mama Emmy Ally Gahai.
Yeah.
Yeah.
Asante sana.
Asante.